Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, mkoko unazidi kuanika maua baada ya kipindi maalum cha Mikiki Mikiki. Tunaendelea na taarifa kuntu za NTV Adhuhuri. Natumai kwamba siku yako imekwendea vyema sawia na yangu. Karibu siku zote niite Frida Mwaka, nitaitika. Na mtazamaji, tukitanguliza na taarifa ya tanzia ni kwamba mwanamke mfanyabiashara mwenye umri wa makamo ambaye ana asili ya jamii ya Wasomali amepatikana amefariki na bintiye mdogo kubakwa katika mji wa Maua katika maandamano. Na wanawake wa Meru wenye asili ya Somali waliandamana katika mitaa ya mji wa Maua wakielekea katika ofisi ya makamanda wa kaunti kudai haki ya mwanamke huyo na bintiye. Kamanda wa kaunti ndogo ya Igembe Kusini Abdi Hassan amethibitisha tukio hilo na amewahakikishia wakazi wa Maua Meru kuwa uchunguzi unaendelea kuhusiana na uhalifu huo na hivi karibuni washukiwa watatiwa mbaroni.
Ambaye miaka yake ni 42, 42. Alitoka jioni kwa nyumba karibu saa 12. Unajua biashara miraa inafanyika usiku, huwa wanapakia miraa usiku na kutuma. Sasa asubuhi maiti yake imeonekana hapo juu kwa ghorofa nyingine hapo karibu na mahali anaishi tu, ghorofa ambayo imejengwa bado haijakwisha. Kuna madamu hapo stairs hapo.
Masaa hii tunasema haki yetu lazima ipatikane. Sisi tunahitaji haki yetu ndio tunataka.